Na wewe uko na hamu ya kuona uzima wa milele. Yesu ndiye huyo uzima, na lazima uchukue hatua ya kujua ya kwamba njia zako na mienendo yako imeambatana na neno la Mungu ili ukubalike. Haleluya! Na Bwana wetu Yesu Kristo. Ewe mtu wa Molo, hizi ni nyakati za hatari, hizi ni nyakati za mwisho. Huu ni wakati ambao dunia inawayawaya kama machela. Ndugu yangu, dada yangu, wewe ndio unajidanganya ya kwamba duniani kuna furaha na amani nyingi. Walio na furaha na amani nyingi ni wale walio ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana neno linasema katika kitabu cha Isaia 48 mstari wa 22 ya kwamba hakuna amani kwa watenda dhambi. Na ndio unaona ya kwamba hizi nyakati tunazoishi, ndugu yangu, dada yangu, hatuwezi enda kwa Yesu Kristo na mdomo peke yake. Tunastahili tutengeneze matendo yetu na njia zetu ili ziambatane na neno la Mungu, ili ziambatane na neno la Mungu. Hizi nyakati ambapo ulimwengu unawewa kama machela, watu wa Molo wakubwa kwa ndogo, ni vyema tukajua hayo hizi nyakati za mwisho, na tukijua ya kwamba Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli na ndiye uzima wa milele. Hakuna nabii njia, hakuna mchungaji njia, hakuna kadina njia, hakuna babu njia. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli na Yesu ndiye uzima wa milele. Mwamini leo mtu wa Molo, haleluya, ili akuokoe na ili akukomboe na ili akusamehe dhambi zako, haleluya, na ili mwisho wako uingie katika ufalme wa mbinguni. Neno lasema ya kwamba mlango ni mwembamba na njia ni pana iendayo upotovuni, na ni wengi wapitiao katika hiyo njia. Haleluya! Hivyo ndivyo neno linasema katika Mathayo 13 mstari wa 24, eti ya kwamba mlango ni mwembamba na njia ni pana, na wengi wanaokaa wanapenda kupitia mlango ulio mpana. Ndugu yangu, dada yangu, mlango mwembamba ni wale ambao waliovua mizigo yao. Hiyo dhambi unaona ukifanya ni mzigo uko juu yako, na mlango wa mbinguni utakwama kwa ajili ya uovu na dhambi. Kile kitafanya ukwame ni dhambi, na ndio Yesu anasema ya kwamba njooni mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Hivyo ndivyo Yesu Kristo anavyosema, nira yangu ni nyepesi na ni nyororo. Ndivyo Yesu anawaita siku ya leo. Wengi wamebeba mizigo mingi ya dhambi, na ndugu yangu, dada yangu, kila kitafanya ukwame kwa ufalme wa mbinguni ni dhambi itafanya ukwame.